Bismillahir Rahmanir Rahim. La ilaha illa Allah wallahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalami, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Sadaqallahul azim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Alkibabu Ayub Hassan, ni msomaji wa Qur'ani kwa njia ya tajwidi. Napenda kukualika wewe mpenzi wa Qur'ani kwenye mashindano makubwa ya Qur'ani tukufu Afrika yatakayofanyika tarehe 9 mwezi wa 4 2023 ndani ya uwanja wa Uhuru. Wewe baba, wewe mama na wewe kaka, pia hata wewe dada, tukutane kwa mwenye watu. Je, unamjua mwenye watu?
Mwenye watu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna lillahi ahlina minan nas, hakika ya Allah ana watu wake, tena watu maalumu kabisa. Ahlul Quran hum ahlullahi wa khassatuh, watu wa Quran ndio watu wa Allah, tena watu wake maalum. Watu wa Quran, watu wa Allah, tuna jambo letu.
Safari ya kuelekea mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu Afrika yatakayofanyika tarehe 9 mwezi wa 4 2023 ndani ya uwanja wa Uhuru. Nasema hivi, mwenye watu hahitaji kioo kujikagua. Allah ana watu, watu wake ni watu wa Qur'an.